Mungu mbele. Sasa tumerudi tena, na niliwaeleza watu wangu, clients wangu, mafans wangu, niliwaeleza vizuri nikawaambia vyenye Prezzo naendelea kuleta Karen Runda Ukambani, nitakuwa nawapeleka vizuri. So ukiangalia hapa nyuma yangu, last time ile video tuliweka hapa kwangu naiona pale YouTube ina trend, sai iko na 86K views, enye inaendelea kutrend pale. Kuna clients wengi wamenipigia kutoka diaspora, wananiambia uko kwako Prezzo, zile Mouldings umeweka kwako ndio nataka ukuje utuwekee huku kwetu. So saa hii watu wanasema jameni, mi wacha tu nimshukuru Mungu kitu wa kwanza, cause yani just imagine clients wenye nawafanyia kazi saa hii wananiambia zile vitu unaweka kwako ndio tunaangalia na ndio tunataka utuwekee huku kwetu, usituwekee kitu tofauti. Venye nimemod ile dirisha yangu huku Ukambani, watu wanataka hivyo. So saa hii naendelea na kujenga perimeter wall. Saa hii ndio naendelea na kujenga perimeter wall. Huku ni Ukambani, ukiangalia sasa, hii ndio barabara ya kuingia hapa kwetu. Lakini mimi sitaongea mengi, si mnajua mnakujanga mnatuomba kura vizuri, mnatuambia mtatuletea maji, mnatuchimbia madamu kule, mnasema mtatuchimbia maborehole, mnatutengenezea mabarabara, hakuna kitu. So mimi Prezzo nimeamua nitengeneze barabara ya kuingia kwangu. So hii ni perimeter wall nimeanza kutengeneza, nitaenda tu nisanye pesa polepole ndio nianze nipige plaster, niweke molding kama kawaida. So tutazunguka hapa kwa Prezzo tuone venye naendelea, na msisahau siku ya kwanza mlituona kwa hii keja yangu nikiwa na Lynn Ngugi, alikuja hapa akanioji, na thank you, congratulations sana Lynn Ngugi, Mungu azidi kukuinua na azidi kuinua channel yako pale YouTube, unafanya kazi mzuri. Thank you a lot Lynn Ngugi, Mungu azidi kukuinua. Pause. So niliwaambia mimi nimekuja nikaona wacha nijitengenezee barabara yangu ya kuingia kwangu. Material nikianza kujenga hii nyumba yangu imenisumbua sana. Nilikuwa naweka kule chini, watu wanabeba na mgongo, wengine na ajiri watu wanabeba juu huku kwetu barabara ni shida. Na niliwaambia kitu ya kwanza tumejenga kwa milima. So hata ukienda kujenga huku kwetu kupata level, ndio unaona hata kama huku kwetu kama uko na pre-wedding, uko na nini, tunaendanga kama ni shule ama kanisa, tunakomboa hiyo uwanja ndio watu at least waweze kutoshea. Lakini mimi kama Prezzo nimeng'ang'ana mahali naweza at least niwaletee Karen Runda Ukambani. Mungu anaweza, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So ukiangalia pale ni perimeter wall yangu na itazunguka nyumba yote mzima, huku ni Ukambani. Na watu wanasemanga pale, ukienda kuulizwa ama ukienda Kitale, ukienda side ya Kakamega pale, ukienda kwa Wajaluo pale, kama siku ingine kuna kazi nimefanya pale mahali kunaitwa Nambale side za Busia, niliulizwa wewe umetoka wapi? Nikasema hata si ati kuna ule ni mzee aliniuliza pale wa ile boma enye nilikuwa namfanyia kazi, nikasema nimetoka Ukambani. Unajua kitu ya kwanza venye aliniambia, hata hawezi kubali msichana wake aolewe Ukambani, cause Ukambani kuna kuanga kumekauka. Sawa, haina shida. Lakini nakwambia hata kama Ukambani kumekauka, mimi nawaletea Karen Runda Ukambani. So ukiangalia pale tunaendelea na perimeter wall. Saa hii watu wanakujanga huku kwangu wanasema, ama naona watu, unajua mimi nimejenga kwa kamlima hivi, naona magari kule tu inasimama inaenda polepole, ni kama wanaenda kufuka bumps. Huku kwangu nimewaekea bumps, yeah. Wenye wanakuja, wenye wageni wanakuja huku na magari, nimewaekea bumps ya macho, lazima waslow. Yaani unapata mtu ametoa simu pale kwa dirisha anaendelea tu na kufood, yaani video, anachukua video akiangalia huku kwa Prezzo mwenyewe. Mi ni fundi wa kawaida na nataka muniitie kazi pale, nafanya kazi mzuri. Tutawatembeza hapa muone tunaenda polepole na polepole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Hii nyumba yangu venye naendelea, niko na miaka kadhaa nikiisonga na bado sijamaliza na sijui nitamaliza lini, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, nitamaliza. So Ukiangalia hii ndio gate yangu na niliwaeleza pale. Mimi hii gate yangu nataka, yani ile kitu nitafanya hapa itakuwa ya maajabu. Na venye naendelea mtakuwa mnaona kutoka pale juu, waonyeshe kutoka juu mpaka hapa chini itakuwa ni kioo tupu. Twende security. Ukiangalia hii ndio ile sasa mlango. Hii ndio sasa mlango ile watu watakuwa nini wanapita. Hii watakuwa wanapenya hapa, ndio watu watakuwa wanapitia wakija kwa Prezzo. Kitu ya kwanza wakifika hapa, ha, nataka kutengeneza, unajua nimewaambia kwetu ni kwa milima. Hapa nataka kutengeneza tu staircase na niweke trazo. So utakuwa unapanda tu pole pole, pole pole ndio mwendo, pole pole ndio mwendo. So hii ni perimeter wall na nimejenga tena flower bed. Hapa nimejenga flower bed. Ukiangalia waonyeshe moldi. Moldi nimekunywa kukunywa. Sasa hii ndio ile kazi mimi nafanya. Na what I know, hii Kenya ama hii dunia tuko, tunatafutanga vitu. Hii Kenya mtu anatakanga akuwe na vitu vingapi? Vitatu. Watu wanatafuta akuwe na pesa, akuwe na nyumba mzuri na akuwe na gari. So ukiangalia, mimi si niko sekta ya sasa ya mjengo. So kama pale unataka nyumba yako ikuwe mzuri, hata kama umepaka nyumba yako rangi, hata kama umepaint nyumba yako vizuri, na unauliza, na huu jamaa juu nyumba yangu nimepaint inaweza fanyiwa molding, nyumba yangu nimeweka glasses, yani nimeweka vioo inaweza fanyiwa molding. Nyumba tunaweka moldings ikiwa hata imewekwa vioo, mwenyewe ameingia, ikiwa na nyasi, ukiwa na swimming pool, kila kitu tunaweka moldings. Sisi tunajua venye tunajipaganga. So si unaona ile nyumba tulienda pale, ile Menga Mansion iko Runda na ilikuwa imemaliziwa kila kitu mpaka Zari akakuja Austua, lakini tulimaliza. Sasa ukiona ndio Menga Mansion. So mambo iko sawa, huku ndio kwa Prezzo na huku kwote nitaweka kabro, nitaweka kabro. Mambo tu ni pole pole, mambo ni pole pole, mambo ni pole pole. Kuja tusonge sasa, tusonge na rien. Mambo iko sawa. So ukiangalia pale niko na nyumba yangu iko pale. Sasa hii ndio nyumba yangu, na watu najua wengi wanaulizanga molding ni nini. Kuja tuwatembeze. Niko na kitu inaitwa, niko na flower bed, na ukiangalia hii dirisha, nenda pale ndio waione vizuri. Hii ndio, nenda jenga nyumba yako kutoka chini, weka nyumba yako roofing. Sasa kama unataka kazi itoke vizuri, tafuta Prezzo Logistic Mouldings pale, nikufanyie nyumba yako plastering. Kozi saa hii tunachukua nyumba kutoka plastering. Kozi nimekuja kugundua nyumba mingi zimekuwa zinatutatiza, zinatupatia kazi mingi juu zinafanyiwa plastering vibaya. Saa hii wana team Prezzo tunachukua kutoka plastering. Unafanya nyumba kama hii, kama ni inchi moja inazunguka round, unapata hiyo dirisha iko na kabiro, unapata hiyo dirisha imewekwa hosepipe, hiyo dirisha iko na level. Ndio tukikuja kuweka molding sasa, hii kitu imebaki rangi, nayo rangi tunaweka inaitwa light grey na white, full stop. Umezoea kusema, najua wengi pale wanasema huyu Mkamba atakuja kuweka yellow na moldings yaweke blue. Hakuna kitu kama hiyo. Saa hii naweka white kwa molding na naweka kwa ukuta rough, naekelea rough kwanza ndio niweke light grey na mambo itakuwa imechemuka. So kuna kitu ingine imekuwa ikisumbua watu sana na nataka niwaelezee leo ndio hiyo maneno ishe. Ukiangalia hapa Prezzo Logistic Mouldings, niko na skirting na watu wanauliza mbona hii skirting haikuenda chini. Mimi singeweka hii skirting mpaka chini. Kuna nyumba mingi kadhaa na nimejua zimekuwa watu wakisumbuliwa na maji. Umepaint nyumba yako hapa chini na unapata inabambuka bambuka. Shida ni nini? Ukiniita nikufanyie moldings, skati tunaweka hapo, Hapa chini nakuja niweke claddings, eh. Naenda Stonehart, ninunue claddings, niweke hapa chini na niweke tiles. Hakuna siku hata moja utasumbuliwa na maji. Unaona nyumba mingi hata ukiingilia ukienda side za ndani unapata rangi imebambuka na kuna unyevunyevu ile ya white. Hiyo ni shida ya maji. Na hiyo shida ya maji ukitaka umalize, hata usiambiwa kuna ndawa inazuia hiyo kitu. Claddings ndio inamaliza hiyo maneno. Hiyo ni kitu najua na sijasomea mahali. Mimi natumia talent. Hii kazi yangu si kusoma ama nikafunzwa na mtu. Natumia talent. So tugeuke. Hii ndio garden yangu. Hii ndio garden. Hii ndio garden ya Prezzo. Ukiangalia pale kuna ile red soil. Nataka hapo nitachimba na nitatengeneza fountain. Fountain. Yani ukambani kozi hapo nataka kupanda nyasi, nitatengeneza fountain. Mimi yangu sitanunua. Ha? Hapo ni mtu mmoja nitaita na ni wa plumber only. Hiyo vitu ingine itatengeneza hiyo fountain. Hiyo kitu iko hapa kwa akili. Na sijafunzwa na mtu na sijaenda YouTube nikaiangalia. Hii ndio unasikia talent. Na kitu ya kwanza mi napenda kufanya kazi ya Mungu. Tithe ndio inasimamia kazi yangu. Na nikiwa nimelala ndio hizo mambo ya molding inakuja kwa akili, kwa kichwa. Mimi kila siku hata niende wapi, hata niingie. Sijuzi nilikuwa pale Pride Inn Mombasa. Lazima niangalie kwani hao watu walifanya finishing aje. Naangalianga tu naona mahali watu walikosea na mimi na nyamaza cause natumia talent. So pale hiyo ndio garden yangu, napanda nyasi, yani huku kukue green. Yani juu nasemanga Ukambani kuna kauka, huku lazima kukue green. Niko na gate pale, umeona gate. Pia pale niko na kitu inaitwa open gazebo. So saa ile ukiangalia huku kwetu kuna view, kuna milima, ile ni milima, kuna view mzuri na niko mahali pa juu. So ndio nikaona nitengeneze kitu inaitwa open gazebo. Nikikaa pale naangalia nyasi, naangalia view na naangalia fountain ikinini maji. Let's go my guy. Twende nalo, kujeni tuwapeleke na Rieng. So wenye walituona siku ya kwanza, wenye waliwatch interview yangu ya kwanza na Lynn Ngugi tukiwa huko. Eh?
Betri low.
No, no pause. So wenye waliangalia hii interview yangu siku ya kwanza na Lynn Ngugi, sikuwa nimefika hapo na ilikuwa, I think ilikuwa last year mwezi wa 10, na nimeng'ang'ana. Hata sikuwa nimetengeneza, sikuwa nimejenga hii perimeter wall. So saa hii tunaendelea tu pole pole, ndio mwendo. Ukiangalia moldings, hebu kwanza waonyeshe hii molding ya dirisha pale juu. Yaani nimewaambia hii ni talent. Molding hata venye hii molding zangu hii na ile na ile, ukiangalia hiyo sehemu hiyo imebaki rangi peke yake. So kuja sasa tuwaonyeshe. So Ukambani kuko hivi. Ndio maana yani kujenga Ukambani ningekuwa nimepaint hii nyumba yangu, lakini mimi napendanga at least hata kupost. Hata ukiangalia venye kazi yangu inakuanga safi. Ndio unaonanga mimi nasikia yani nimejikaza, yani nimejikaza sana. Hata kununua trouser inakuanga ngumu. Mimi kwenda trouser niende mtu aniambie ni 1500, nasikia hiyo pesa ikiwa mingi, hapo naanza kuhesabu ni simiti tatu. Ndio hizi ni zile za kitambo. Mimi nguo zangu za mwisho kununua ilikuwa sasa tuko 2023, 2022 ndio nilimaliza hiyo maneno. Wacha nitanunua navaa hizo zikienda zikijirudia. Kozi kujenga, yani pesa utakangi kuona mahali pesa inaingia, yani unapiga mahesabu. So unaona hapa vijana tunachimba hivi Ukambani, unachimba ndio una hebu onyesha hiyo perimeter wall. So perimeter wall inakuja hivyo. Perimeter wall inakuja hivyo. Kuja nayo. So perimeter wall hapa sasa nataka nikuje nikijenga perimeter wall, najenga perimeter wall. Hii ni perimeter wall. Unaona hii ukuta imechimbwa, imesimama kabiru. So nataka nikuje nikijenga hiyo perimeter wall iende, itasonga mpaka kule kote. Hiyo ni perimeter wall itakuwa nimejenga. Ndio sasa ukiangalia hapa, hapa nimekanyanga, nataka nikuje nijenge sasa kama kosi tano na niweke sasa red soil. Nataka nijenge kosi tano Na niweke red soil ndio at least nikikuja kupaint. Unaona hii kitu ndio sitaki kuona, hii ndio ile kitu nang'ang'ana kutoa Ukambani, hii mared na ile rangi naweka hapa, si nimewaambia ni light grey na white. So white ikipatana na hii vumbi sitaki, ndio unaona nang'ang'ana nipande nyasi nizungushe hii perimeter wall na mambo itakuwa kwisha. Mkikuja huku kama waimbaji, najua kuna waimbaji wengi utasikia nataka kuenda kushuti kwa Prezzo. Kuna watu wengi utasikia wamemaliza maharusi, tunataka kuenda pale tupigwe picha. Welcome. So ukiangalia pale na ujua watu wanakujanga hapa wananiuliza, na ile ni nini unajenga pale, ile ndio kitchen yako. Unajua sisi Wakamba tunakuanga na shida moja, yaani ukienda kuoa pale, kama wewe ni kijana unasema unataka upewe njiko yako, ndio sasa muwe mnakula vizuri. Hapana, ile si jiko, ile ni kitu inaitwa closed gazebo. Watu wanauliza gazebo ni nini? So gazebo ni mahali ukikuja tu na watu wako, yani kama umetembelewa na mkubwa fulani, hata kama unajua ukijenga Ukambani vizuri, ma MCA watu wanaanza kusema kwani huyu jamaa ako na nia gani, anataka kuitisha kura. Mimi siitishi kura, mimi naomba kazi ya moldings, eh. Mimi naomba kazi ya molding, siitishi kura. Na hakuna siku mimi utasikia hapa niking'ang'ana na nini MCA ama MP ama governor, hapana. Mimi nawaomba kazi ya molding. So nimejenga hivyo ndio nitakuwa naomba kazi ya moldings, ni decorate nyumba zenu. So pale ndio hata MCA wa huku kwetu akikuja, tutakuwa tunaingia pale tunapiga story. Watu walitoka kwa hizi nyumba. Mimi hata saa hii nienda kwa client aniambie tuingie ati nyumba yake huko city, siingiangi. Wale wanajenga hata kama ni Karen, ni Runda, wacha niwaambie kitu wa kwanza inafaa. Ukijenga unajenga nyumba yako separate, unaweka kanyumba kengine pale kando kanaitwa gazebo. Kuna watu wanakunywangwa wine, kuna mtu pale anasema anataka kukunywa wine, hautampeleka sitting ukakunywa wine pale na uko na watoto, uko na bibi yako pale. Hapana, hiyo hata si tabia mzuri. So tunajenga kitu inaitwa closed gazebo. Nikikuja na watu wangu kama mabeshte wangu, tukikuja pale kama akina Engineer Carlos, tunaingia pale tunafanya business. Kama ni wine yetu tunatuanga wine pale, kama ni maombi tunafanyia maombi pale, na Mungu anazidi na kutuinua na tunasonga mbele pamoja. Kabla tujaenda mbele sana, ingia hapo usubscribe na jita Prezzo Logistic Mouldings YouTube, unaweza subscribe, na niko na website na jita Prezzo Logistic Mouldings. Go there, check my jobs, na uone kazi yangu pale, na niko pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings pale, kuja unifollow na uone kazi zangu, usikae nyuma. Na niliwaambia mimi kazi tunaenda countrywide, na nikarudi tena nikawaambia kazi yangu nafanyia kila mtu, akuwe ni tajiri, akuwe ni masikini, akuwe ni kijana ako class 3, ako class 4, anajenga nyumba ya room moja, huo tunamfanyia kazi ya moldings, tuna modi nyumba yake, hata ikuwe ni choo niite, bora tuelewane. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na kazi yangu ni countrywide, tunaenda kila mahali. So kesho ni Wednesday, eh? Na kesho Wednesday nakuja, so Thursday watu wa Oyugis, Prezzo nakuja, niko Oyugis pale, nitakuja na mtaniona. Kuna client wangu ako diaspora, nataka nimfanyie kazi pale, aliniona hapo YouTube. So nakuja Oyugis na naenda kila mahali. Nawapenda sana watu wangu, nawapenda sana mafans wangu, na Mungu azidi kuwainua na tuombeane sisi wenyewe. Cha mwisho chenye naweza sema, kama we unajua ni mwana youth na unataka Mungu akuinue, wewe anza kutia bidii, na wenye wako pale wako na talent, tia bidii. Na watu unaona talent mingi zimekuja zikakufa juu watu yani wameweka tamaa, eh? Watu wako na tamaa mingi, so tutie bidii na tuzidi na kumwomba Mungu. Bye.